Wa kila baada ya kufika mwaka mpya, Mungu akitusaidia tukifika, huwa nakuja kuwasalimia watoto wetu ambao ni watoto ambao kwenye mahitaji maalum. Sasa leo nikaona nifike niweze kuja kuwapatia chochote nilicho nacho, ambacho kimsingi si kwamba nimemaliza matatizo, ila niwapunguzie angalau machungu walionayo, kwa sababu wanapokuwa wanatuona viongozi tunashiriki nao, wanaokuwa na faraja. Lakini pia kwenye kituo hiki cha Mbozi Mission ni moja ya vituo ambavyo vinatusaidia sana kulea watoto yatima, na niseme tu kwamba mimi Mungu aendelee kuwasaidia, aendelee kuwapa moyo wa upendo ili waendelee kuwa na moyo huu wa kuwalea watoto yatima, kwa sababu katika wilaya ya Mbozi niseme kwa ujumla ndio kituo pekee ambacho kinatoa huduma kwa watoto yatima. Lakini lingine ni kwamba sisi kama viongozi, lakini pia watu ambao utakuta tumepata nafasi, tuna jukumu la kuwaona watu wa aina hii, kwa sababu sisi tunatembea, sisi tunapumua. Kwa tafsiri ni kwamba si kwamba sisi ni jeuri ama sisi tuna uwezo wa kufanya haya mambo kwa nguvu zetu. Tuje tutoe sadaka zetu kwa njia ya namna hii, kwa sababu hii sadaka ni sadaka ambayo Mungu anaipenda. Hata maandiko yanasema hawa watu ni watu wa muhimu zaidi kuliko kitu chochote. Kwa mimi namshukuru Mungu, nimeona nilete kichache, nimechukua kile ambacho ningetumia na familia yangu, lakini nikaona nao waje watumie.
Kwa sasa tuna watoto 10. Tuna watoto 10 ambapo hao watoto watatu wanasoma shule za boarding. Kwa hiyo saizi shule zilivyofunga wapo, tuko nao hapa. Kuna huyu amemaliza darasa la 4 sasa naenda la 5, kuna yule yuko sekondari anaingia form 2. Kuna huyu hapa yuko darasa la 4. Hao wengine mnaowaona hapo wako chekechea. Kwa hiyo hawa mliowaona mbele ni baadhi ya watoto, wengine wawili ni wachanga wako huko chumbani wamepumzika.
Naitwa Joshua Bahati Nyingi, nakaa hapa hapa Mbozi Mission. Nimepata mfadhili ambaye ananifadhilisha. Nasoma shule ambayo inaitwa Kanani High School. Saizi ndo nipo form 2. Ningependa kuwashukuru. Asante.